Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumecheza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama tatu, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, si ndio?
Ugenini kule.
Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4.
Manne.
Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, mnaelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuirisha timu. Fida, ye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuirisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kuna eneo la ushambuliaji bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida.
Na speed pia.
Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 unakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona alikuwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactical approach ambayo anakuja nao kwenye away game na home game hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia, wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unairuhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hii. Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzoni goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shemaluni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie. Lakini Diblo Mavambo back pass sizipendi mimi, lakini pia speed wachezaji wako very slow.
Na speed pia.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanyie maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi. Wapo tunawaona. Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili, watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr. Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo.
Labda nichangie kidogo, nichangie kidogo.
Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri, vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake nini?
Ni wao mashabiki wa kwao.
Mashabiki vurugu za leo zimesababishwa sio na mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CX Faxen ndio wameanza kupigana.
Hapo elezea vizuri hapo.
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake walianza kumshambulia referee.
Kweli.
Wameanza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na linesman. Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unaelewa? Na ndio maana ndio wachezaji nao pia wakatapakaa all over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao. Na wao mashabiki wao waliona ile reaction, wakachoka jukwaani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Kwa sisi ni wakarimu, hatuna ugomvi, hatufanya vurugu, sisi tumeshinda.
Sawa, tumeshuhudia viti vinang'olewa viti.
Kwa wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wale wa Tunisia ndio wameng'oa mashabiki nani?
Wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga.
Yaani mashabiki wa Sfaxien na
Uwanja huu na kamera wao maandishi fuatilia.
Ya.
Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wameng'oa viti pale.
Mashabiki wa Yanga.
Sio sisi. Mimi ningoa viti nimeshinda na wazimu. Yaani nimeshinda, niache kusherehekea ushindi nikang'oa viti yani nini?
Ndio.
Unaweza?
Hebu tuje kwenye msimamo wa kundi baada ya kuibuka na ushindi leo pointi 6,
Yeah.
Ah, mnaitwa uwanjani.
tutazame kundi lilivyo na michezo ambayo inakuja mbele.
Waandishi wa habari mnaitwa uwanjani ndani.
Bado tupo kwa malengo yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ya kwa Mkapa hatoki mtu, na kwa momenti hii tunaenda nayo kwa Kwa consistency hii ya kushinda nyumbani, tuna imani game inayokuja away tutafanya vizuri dhidi ya Bravos, lakini game ya mwisho ya hapa tutashinda alama tatu ili tuwe na uwiano mzuri wa alama na magoli, hatimaye tuvuke hatua hii ya robo final.
Nani
Narudia tena, tajiri Mohamed Dewji Mo, uongozi wa klabu wa Simba, muiangalie timu yetu. Tuna vitu kidogo vya kurekebisha, kuna eneo la ushambuliaji, lakini pia kuna eneo la kiungo na kuna eneo la ulinzi. Tukifanya maboresho madogo kwa dirisha dogo hili, tutakaa vizuri na finali tutafika inshallah.
Shukrani.
Oya mbona najua mshabiki wake amini macho yake.
Eh?
Hajua mshabiki wake, hajua amini macho yake.
Kwa nini?
Kwani sio wenzake leo? Jana wamechomoa dakika za 90. Dakika za 90 wamechomoa. Ila sio wenzao hatujachomoa. Tumeongeza na ushindi wetu.
Wanasema kibegi cha makombe.
Kibegi cha makombe. Na si sanda, ni sanda yenyewe ndio hii hapa. Sanda ndio hii.
Nani ambaye amini macho yake? Ni mtani wako au Mwarabu uliocheza naye leo?
Leo kwa wale pale nawaombea wenyewe, sio mwaka robo. Ni mwaka nusu. Huo sio mwaka robo, mwaka makundi. Ila sisi ni mwaka leo, ni mwaka nini? Mwaka finali. Mwaka finali ndio hiyo hapo.
Unaiona nafasi ya kwenda robo finali?
Kwa sisi sio robo finali. Sisi ni finali tunaingia. Kibegi cha makombe hiki hapa juu.
Kibegi cha makombe
Bwana, wana Simba mna vibe sana.
Tuko vizuri.
Tupo juu, ongea na blaza.
Kitu tunachokisema hivi sasa ni ubaya ubwela.
Ongea na blaza wangu. Kwa mimi macho yangu muongee na blaza.
Hawaamini macho yao.
Tunasema hivi, sisi tunasema ubaya ubwela. Hivi sasa tumejipanga, tumejiandaa. Tumeona watani wetu wameenda Kongo, wamepigwa, wamegaragaza, wamenyang'anywa mpaka simu, pesa zao za matumizi. Hii ni kwamba tumejifanya wanyonge sana katika nchi. Hivi sasa hivi ni ubaya ubwela.
Wanasema kwamba alichorudi nacho mtani wako ni vumbi la Kongo tu, sio pointi 3.
Huko kwa mtani sisi tunasema tumewapa pole, wamefurahia dakika 90, wamepata kusawazisha. Lakini sisi tunasema hivi, hivi sasa ni ubaya ubwela, na tunasema hivi, hii Simba hii sehemu yoyote, muda wote, katika dakika zozote tunaweza tukapindua meza.
Lakini mkiwa na furaha kuna watu wanamlaumu Che Fondoh Malone. Wewe unaongelea nini juu yake?
Ni kweli Che Fondoh Malone hakuwa katika mchezo katika leo, siku ya leo Che Fondoh Malone hakuwa katika mchezo. Lakini namna jinsi ambavyo tumeona ni jinsi ambavyo tunaona pia football namna jinsi ilivyo. Mpira wa miguu katika football ya Tanzania tatu tumekwisha kuwa na tunaamini sisi Simba, sisi Simba na sisi football.
Bwana, tukushukuru sana.
Pamoja sana.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba hawaamini macho yao. Mashabiki wa Simba hawaamini macho yao. Hongera kwa ushindi.
Asante.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Dakika za mwisho mnapata pointi 3 nyumbani.
Yeah, tumepata pointi 3 muhimu sana.
Pengine ulizitegemea mapema?
Hapana, sikutegemea, yaani tulikuwa tushakata tamaa.
Pengine hii Simba unaiona wapi? Simba unaiona wapi kimataifa?
Nini? Simba ni ya kimataifa.
Tunalitaka la shirikisho leo mpaka kieleweke. Msimu huu kombe la shirikisho tunalitaka.
Kombe hili hili.
Yaani kufa mtu kufa jitu mpaka